Take number one. Action.
Wizi baba ye. Mjengo ndo kama huu unaouona. Sawa? Hii ndo ikulu yetu ambapo sisi tunaponea. Sijui umenielewa? Lakini kinachotutesa sisi ni mazing zong. Na au sio bwana?
Eh.
Kama nilivyokianza kuwatambulisha hapo mwanzo, nikasema msiwe na neno, msiwe na wasiwasi. Mimi nakwenda kuifanya kazi yenu. Nyinyi kuleni nyama, nyamaza. Mimi ndo mganga, mimi ndo bingwa, mimi ndo dokta ninayekwenda kutibu magonjwa yenu, matatizo yenu yanayokiwasibu.
Eh.
Ah? Ndo pale wizi baba ye.
Eh.
Baba ye.
Wizi baba ye.
Ndo mimi hapa.
Ndo wewe.
Ndo mimi hata ukirudi kidogo ukienda kwenye CV yangu, nina CV kubwa ya uganga.
We.
Ukiangalia hii penzi la msukosuko, wale watu walikipata misukosuko kwenye ile movie ile. Baadaye misukosuko ilikwisha. Sterlingi alitoka polini alikuja kufia kwenye mafensi. Mimi ndo nilikifanya yule Sterlingi akafa.
Niache bwana mganga wewe.
Kaua.
Wewe kumbe mganga una
After shot, after shot.
Shatoka kwenye sauti, wewe unaenda kwenye sauti ya Kichaga.
After shot, Asani, punguza sauti ya simu yako tunasikia. After shot, twende action.
We. Niache bwana mganga.
Siwezi kukuongopea. Lakini hata ukirudi kwetu huku kuna huyu msanii wa kike maarufu sana hapa Tanzania, Wema Sepetu.
Eh, namjua huyo.
Wema Sepetu alipotelewa na huyu nani mbwa wake anayeitwa Manunu huyu.
Ndio.
Alikuja kilingeni kwangu, mganga, mimi nisaidie, mbwa wangu amepotea. Nikamwambia tulie.
Manunu huyo.
Huyu Manunu nikamwambia tulie.
Eh.
Nikampa dawa pale. Siku hizo
Mbili.
Mbili.
Manunu ameonekana. Nyinyi hamkupata habari.
Sasa hapo hapo kwenye habari. Ngoja kwanza. Sasa huyu mganga kidogo maneno yake yana ushawishi. Lakini mavazi yake jinsi alivyovaa. Hawa sio matapeli kweli hawa.
Sasa zangu. Hawa ndo wale waganga wa Facebook. Eh, Instagram. WhatsApp huko ukiingia. Like Kibwena.
Mkwe.
Mganga.
Ndio.
Sasa kwa sababu kuna utaratibu wa kufanya hizi kazi hizi.
Eh.
Hujui hawa waganga wengine wanashindwa kutekeleza majukumu, ndio maana unapata kuibiwa. Lakini mimi ubingwa wangu narudisha hata mke aliyekipotea.
We.
Eh.
Kwa hiyo sasa hizi taratibu tuzifanye kesho.
Kesho eh?
Kesho.
Maana kuna huyo mbaba anaitwa Kibonge Tambi Tambi. Ah, huyo ni kiboko.
Huyo kazi yake ndogo, huyo kazi yake ndogo.
Ana mapambo humu.
Kakutana nacho. Huyu tayari ashajichanganya.
Hilo limekwisha hilo. Yote niachieni mimi.
Eh.
Cha kukushauri mganga, kesho uje umejipanga. Yaani kama ni kula, kula ushibe.
Makande.
Kwani unampangia mtu chakula chakula wewe?
Eh.
Akivimbiwa hapa na wewe makande.
Samahani.
Wewe mganga kula chochote. Kikubwa uje ufanye kazi yetu. Uwizi baba ye.
Bebe.
Hilo sasa mnanitisha sana bwana.
Eh.
Mnanitisha, mnanitoa nje ya box. Lakini hilo msikuwa na shida hilo.
Ah.
Eh.
Tunakwenda chani, mimi nishindwe jambo.
Ah, kwisha.
Ah.
Sasa hapo kama mna buku nipeni kwanza nipande bajaji.
Buku.
Buku.
Bajaji. Ah. Mganga mimi naona wewe ukija kesho kufanya kazi yetu ndo tutaanzia hapo.
Basi nikateni kwenye hile hela mteki nipa baada ya kazi, nikateni hilo buku hapo.
Sawa?
Nipeni buku.
M-Pesa. M-Pesa.
Tutakutumia kwa njia ya simu.
Eh.
Nyinyi kazi yenu itakuwa ngumu hii. Basi hilo msiwe na shida hapo.
Eh.
Uizi baba ye. Uizi baba ye.
Uizi baba ye.
Msinipe kichwa sasa, subirini
Eh.
Uwe.
kesho.
Sasa waganga kama wale pale baba ye bae kofi la mdomo pu. Chali.
Kama wewe, kama unafanya
Haya mganga.
tuingie ndani.
Matapeli hawa mbwa tu.